Hapo linalipenda ndo ukatibu wa Chadema wilaya hii ya Kahama. Karibu sana. Nilimsikia mwenyekiti na ni maamuzi ya kamati kuu. Tamko la mwenyekiti wa taifa huwa ni maamuzi ya kamati kuu. Kwa hiyo sisi tulisema Chadema hatutashiriki uchaguzi, sio 2025 tu, 2024 serikali za mitaa hatutaweza kushiriki kama katiba mpya haipo. Na Watanzania na wanachama wote wajue hilo kwamba sisi hatuwezi kushiriki uchaguzi bila katiba mpya, kwa sababu tumeshuhudia mwaka 2019 tulioshiriki uchaguzi tunafahamu kitu kilichofanyika, na nakumbuka hapa Nyihogo ambapo ndo makao makuu ya wilaya, ofisi ya wilaya ilipo, tulipo kwenye uchaguzi ule wa serikali za mitaa, kilichotokea ilikuwa ni uhuni. Nasema ni uhuni kwa sababu wakati serikali imejipanga, yani watu wahuni waliokuwa wamejipanga kuchafua uchaguzi ule, sisi tulikuwa tumejipanga na sisi kama wao, kwa sababu tulichukua fomu na wakati huo tulikuwa tumeshafanya maandalizi ya namna kujaza fomu. Baada ya kumaliza kujaza fomu, tulifika ofisini tukawaambia sasa, maana tulichukua fomu siku hiyo na kurudisha fomu siku hiyo. Lakini cha ajabu kilichotokea ni kwamba baada ya kujaza zile fomu kwa usahihi, tuliambiwa hatujajaza fomu ya maadili. Kichekesho ni kwamba fomu ya maadili ile wakati tunaichukua tulichukua tukua wakiwa wamejaza, mtendaji wakati akiwa amejaza kwamba Chadema tumechukua fomu ya maadili, na wakati tumerudisha amesaini kwamba tumerudisha fomu ya maadili. Sasa kwa sababu ulikuwa ni uhuni ambao unaendelea ndani ya nchi hii, jambo lilifanyika kihuni. Kwa sisi, ili kusudi mambo haya yasiendelee, lazima tuwe na katiba mpya. Katiba mpya itatuongoza, tutakuwa na serikali ya kistaarabu ya watu, ya wananchi ya kiwiano, yaani mwananchi aliyechagua ndo atakayeongozwa na mtu aliyechaguliwa, sio kwa namna hii ya kuchagua ya mtu kuteuliwa kama viti maalum, hatuwezekani tena.